Ilipopigwa panda zeze, Shadraka, Meshaki, Abednego alikataa kumsujudia Mungu wa mfalme. Wakaibuka wambea, watu wasiofaa. Hao watu ni wambea, wanafiki, waharibifu. Kazi yao wakiona kumetulia, ndoa hii ina amani, kazi yao wanataka tu waone magongano, kazi yao wanataka kuona mafarakano, kazi yao wanataka kuona vurugu imetokea. Hawakosi, hawamo. Hata makanisani wapo. Waga watuliagi na jambo na kulitafakari. Wakipata jambo wanatamani, kama ni usiku, wanatamani asubuhi ifike haraka ili waende wakalitue kwa umbea wao. Wakafunga safari kwa mfalme Nebukadreza, wakaenda kumwambia mambo ya unafiki. Wakati imepigwa panda, zeze na kinubi, kuna Wayahudi watatu hawa hawakusujudia Mungu wako mfalme. Mfalme hakuwa na taarifa, lakini alifikishiwa taarifa na wanafiki, wanadamu kabisa, sio mashetani, sio majini, sio mizimu, sio vibwengo, ni wanadamu. Na hawa walikuwa wanafanya kazi pamoja na Shadraka, Meshaki, Abednego. Walikuwa ni watu wa karibu. Wanaokutafuna ni watu wa karibu yako. Mimi nakwambia wewe unaweza usijue ukajua kwamba eti ni watu wa mbali napiga. Hamna. Ukiona umepigwa, cha kwanza anza kumtafuta adui karibu yako. Yesu anasema adui wa mtu nyumbani mwake. Kuna watu wa karibu ndio wanatafuna maisha yako. Kuna watu wa karibu ndio wanakupangia mipango ya kukumaliza. Leo kwa mamlaka jina la Yesu tutatuma silaha ya mwisho, tutaiachilia juu, alafu itakuja silaha yenye macho, alafu itamtandika yule mtu wa karibu. Hebu sema piga! Kwa jina la Yesu Kristo. Imempata hiyo, imempata hiyo, imempata hiyo, imempata hiyo. Jiandae kumsafirisha kwao. Aya ya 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 makopa kopa kopa yata. Imempata, imempata ye. Adui wa mtu ni wa karibu yake. Unapigwa na watu wa karibu, watu ambao wanaweza kupata nafasi ya kushambulia kama kuna mtu wa karibu ambaye amechonga raketi. Mtu wa karibu anajua unakula saa ngapi, anajua nguo zako unaanika wapi, anajua kabisa majina yako, anaelewa kila kitu cha kwako. Ndugu yangu, mwanangu, unamalizwa na watu wa karibu. 2024 wale wote maadui wa karibu wanajificha kwa mwamvuli wa ndugu, kwa mwamvuli wa ujirani. 2024 tunawakataa. Tunawapukusia motoni kwa jina la Yesu. Tunawapukusia motoni kwa jina la Yesu.